Mtazamaji wangu, hii ni siri ya mafanikio, na bila shaka umeshawahi kusikia msemo wa wenzetu wa magharibi unaosema kwamba time is money. Inawezekana kwamba msemo huo kwa tafsiri ya moja kwa moja unamaanisha kwamba muda ni pesa, lakini msemo huo pia unajaribu tu kuonyesha jinsi gani muda ni kitu cha thamani. Jinsi unavyotumia muda wako hivi leo ni ishara tosha ya jinsi kesho yako itakavyokuwa. Leo tutaangalia baadhi ya mambo ambayo unaweza kufanya ili kuokoa muda. Kwanza, anza siku yako mapema. Hili ni la msingi sana. Amka mapema. Ukianza siku yako mapema, sio tu kwamba kuna faida za kiafya, bali unakuwa na muda wa ziada wa kuiandaa ratiba kamili ya siku yako. Pili, orodhesha mambo unayotaka kufanya. Ushasikia msemo usemao mali bila daftari hupotea bila kujua. Hali ni hiyo hiyo hata katika swala nzima la muda. Unapoianza siku, hakikisha kwamba umeorodhesha mahali kwenye kikaratasi au kidaftari chako cha kumbukumbu mambo yote ambayo umedhamiria kuyafanya katika siku inayokukabili. Tatu, weka kipaumbele. Hili linaendana moja kwa moja na hilo hapo juu. Unapoandika orodha yako, weka kipaumbele katika mambo ambayo ni muhimu zaidi. Hayo yaweke juu kabisa katika orodha yako. Kipaumbele kinaweza kutokana na umuhimu wako binafsi kwa jambo fulani, muda na kadhalika. Nne, jifunze kutoahirisha mambo. Cha msingi kukumbuka ni kwamba jambo hilo litaendelea kukusubiri mpaka hapo utakapoamua kulifanya. Haliendi popote. Ushauri wangu ni kwamba ule ambao hata wazee wetu walipenda kutukumbusha kwamba linalowezekana leo basi lisisubiri kesho. Tano, muda na marafiki. Marafiki pia wanaweza kuwa chanzo kizuri cha matumizi mabaya ya muda wako. Liangalie hili kwa makini, kwani inategemea sana na aina ya marafiki na jinsi mnavyoamua kutumia muda wenu. Mwisho, fanya jambo zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Kwa Kiingereza hili linaitwa multitasking. Yapo mambo ambayo unaweza kuyafanya kwa wakati mmoja. Mifano ipo mingi. Kata kucha zako ukiwa unaangalia runinga. Sikiliza taarifa ya habari huku ukiandaa nguo zako za kuvaa kesho kazini. Mifano ipo mingi. Hizi tu ni baadhi ya njia za kukusaidia kutumia muda wako vyema ndani ya Siri ya Mafanikio, na tumeelewana naamini.